Lana.
Mama, naomba unisaidie mtoto wangu kule ameanguka bafuni na kuomba babangu unisaidie. Nakuomba twende basi.
Tatizo nyumba yenu ni nyeupe. Mtu anaweza kufanya kitu chochote katika nyumba yenu. Mnatakiwa muikinge nyumba yenu nyinyi. Umenielewa?
Baba sawa, nimekuelewa. Mimi kule mtoto wangu nakuomba, naomba unisaidie mimi mtoto wangu mwenyewe ndo yule yule tu. Naomba unisaidie.
Basi usiwe na wasiwasi. Mimi nitakuja kuifanya hiyo kazi. Tangulia.
Unakuja sasa hivi?
Nakuja sasa hivi. Lana, lana, oh, ah, lana, eh.
Mwanangu njemba tano kazibeba jana, si tamaa, kaonyeshewa hela nyekundu nyekundu kadhaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu shehe wangu, chukua kitofali.
Asante, asante, asante.
Kitofali shehe wangu.
Panatosha hapa shehe wangu.
Panakutosha?
Pananitosha hapa shehe wangu.
Haya bwana, leta habari.
Mimi ni kijana mwenzenu na sipendi kuona vijana wenzangu wanapotea nikanyamaza kimya.
Swadakta.
Mwenyezi Mungu anasema pindi unapoisikia azana kama leo siku ya Ijumaa, basi kila unachokifanya kiache, nenda msikitini.
Marhaba.
Kwani utakachokifanya kitakuwa hakina baraka ndani yake. Umeona? Na sasa hivi azana imefika, vijana wenzangu mnatakiwa muende msikitini. Cha pili vile vile vijana wenzangu, nyinyi vijana, na Mwenyezi Mungu anasema ni usafi, Uislamu ni usafi. Kuna aya fulani inasema al-Islamu nadhifu, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi jisafisheni, fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifu, basi katika yenu hatoingia mtu peponi isipokuwa yule msafi. Sasa ndugu yangu, kijana mwenzangu, nywele umeziacha kama hivi, ndugu yangu umenyoa hivyo, sijui kama jogoo, sijui.
Habari za kishamba hizo bwana.
Umeona?
Ah, michongo gani hiyo sasa?
Uislamu hautaki namna hiyo. Sawa?
Wewe kama kumlingatia ungeweza kumlingania kaka yako ambaye kila siku anaonekana kwa waganga kienyeji kule.
Kweli. Astaghfirullah.
Unashindwa kumwambia yeye, unakuja kutuambia sisi. Huyu vipi huyu?
Yule anafanana kabisa na Firauni.
Rekebisha kwako kwanza wewe.
Wewe unamjua Mungu wewe bwege? Kakako mwenyewe kama Firauni.
Utufukuze basi kwenye utufukuze basi kwenye pepo yako tukija.
Na ukiwa mlinzi ukiniona mimi niambie nisubiri.
Wanajifanya wao ndo wanaijua sana dini wale.
Wanaijua dini wapi? Dini zilikuwepo toka kitambo. Mbona wazee wetu walikuwa wanaomba tu Mungu na wanafanikiwa?
Hapa ndipo unapoona umuhimu wa mganga wa kienyeji. Kwa sababu mganga ndo kila kitu hapa duniani. Na watu wengi wanafanikiwa kwa njia ya mganga. Nina uwezo wa kumweka mtu kwa tajiri, nina uwezo kuzindika nyumba mbalimbali zilizoshindikana na vitu vingine. Sasa mimi kazi yangu nimeshamaliza. Mimi kazi yangu nimeshamaliza. Na kuanzia sasa nyumba yako ni nyeupe na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuigusa na kuichezea kamera ya kwanza. Kamata kwa mkono wa kushoto, maana mkono wa kulia ni mwiko kwetu sisi kukamata. Kamata na hii. Sasa hapa nyumba yako imetakasika. Nyumba yako imetakasika.
Sawa.
Hii moja unatakiwa ukaiweke katika sehemu yako ya biashara. Na hii nyingine unatakiwa uiweke katika gari ili uwe unatembea nayo kila siku.
Assalamu alaikum. Kaka, mambo gani unafanya?
Wewe uone.
Unakaribisha shirki ndani ya nyumba yako?
Hii inakuhusu nini?
Mimi nanusu ni ndugu yangu, umesoma dini, sioni kuona unapotea nikakuacha tu hivi hivi.
Sikiliza wewe, usiwe mpumbavu. Kama umekuja na shari hapa, hiyo shari yako hiyo ndio imepeleka huko.
Sikiliza kaka.
Lakini kama umekuja na heri, tulia. Mganga endelea.
Huyu ni shaitani ibilisi huyu kaka. Anatuletea mambo ya shirki ndani ya nyumba yetu kaka. Mambo gani unafanya? Kumbuka kwamba wewe umesoma dini kaka.
Wewe nyamaza, wewe usitaki kunipandishia mimi, sawa? Hapa haikuhusu. Sawa, hii ni nyumba yangu, matatizo ni ya kwangu mimi. Mimi nimemleta huyu kwa ajili ya kinga ya nyumba yangu. Sawa, sasa kama unataka kajenge kwako afu mambo huko utajua mwenyewe utakaofanya. Niache.
Sawa, mimi ni ndugu yangu wewe. Siwezi kuona unapotea nikanyamaza kimya. Oya, hebu toka.
We.
Hebu toka.
Jana
Mambo gani unafanya?
Nakwambia hivi, Yaani wewe huna adabu. Wewe huwezi kumshika, unamjua ukatoka wapi?
Huyu mshirikina hana maana yoyote yule.
Mshirikina unamfahamu? Anakuhusu nini wewe? Nasema hivi. Nenda. Toka!
Kaka, lakini unapotea mambo unafanya. Kaka.
Nasema toka! Nini? Unataka kusema nini? Eh? Wewe unanijua mimi? Eh? Wewe mimi nitakuua.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wewe. Nini?
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Wewe. Mimi nitakuua nakwambia wewe. Inuka. Inuka, toka, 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 inuka. Inuka nimekwambia inuka. Nenda. Nenda. Toka. Toka! Nenda. Eh, toka bana. Wewe utapuuzi hapo bana. Sasa sikiliza. Mimi nitakufanya kitu kimoja. Kwanza asante kwa kazi yako nzuri ulifanya. Afu la pili nataka nikupe zawadi. Unafahamu?
Shafahamu.
Nitaka nikupe Ford hii. Lakini hii ina matengenezo kidogo itakusumbua. Sasa nataka nikupe Benz.
Haina tabu.
Baada ya siku mbili uje nikupatie funguo wako.
Nashukuru sana.
Sawa?
Nashukuru sana. Mimi nikutakie kazi njema.
Asante.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Habari? Mbona uko hivi?
Shehe wangu, nafika nyumbani na mkuta kakaangu anafanya mambo ya shirki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shehe wangu, kitendo kile mimi nimeshindwa kuvumilia shehe wangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ikabidi nimwambie kaka, mambo gani unafanya hayo? Shehe wangu, kakaangu kanipiga na akanifukuza ndani ya nyumba yake shehe wangu. Ananizalilisha mimi ndugu yake. Kisa namuelekeza njia iliyonyooka.
Kwa kweli Sheikh Abdallah, Maalim Ustadhi Nurdini ana mitihani mizito sana yani. Kwa kweli hayo yalikufikia wewe na mimi yalinifikia hayo hayo. Alinifuata nyumbani kwangu hapa akazungumza maneno mazito mazito. Amefikia anaita mashehe, sijui kuna shehe ubwabwa, sijui kuna shehe nini, alafu anituhumu eti kwamba mimi ni shehe wake za watu.
Astaghfirullah.
Kwa kweli Ustadhi Majaliwa anahitaji ushauri, anahitaji dua, anahitaji kuambiwa maneno yenye kushawishi na yenye kuvutia. Yaani ametoka kabisa yani katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli yuko katika mtihani mzito. Ibilisi amemkamata kuanzia roho, nafsi na mwili. Kwa kweli amefikia pabaya sana. Yaani kwa hakika anatudhalilisha kiasi hicho, ndugu yake ameshindwa kuelewa, anafikia kuwa mshirikina. Ni dhambi iliyo nzito kwa kweli. Yani Allah anaweza kusamehe dhambi zote, lakini sio ushirikina. Nafikiri kwa sababu hatujachelewa, ni muda wa kukaa na Sheikh Majaliwa na kumshauri juu ya mambo haya. Kwanza karibu nyumbani. Karibu upite.
Asante sana shehe, nashukuru sana.
Karibu sana. Karibu upite.
Vipi hali?
Salamu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi, hawajambo nyumbani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna jambo nataka nikwambie shemeji yangu. Naomba uende kwa kaka ukaniombee radhi, anisamehe kwa yote yaliyotokea.
Hivi Dula, nikuulize kitu. Ulivyotufedhesha sisi pale mbele za watu, ulikuwa unaona sifa mwenyewe? Mm? Kilichokurudisha saizi kuja kuniomba mimi msamaha kitu gani? Eh? Unakunywa pombe siku hizi?
Hapana.
Unavuta sigara? Unavuta bangi? Ila uchizi au? Naomba tuheshimiane. Kwanza mume wangu sidhani hata kama anaweza kukusamehe mtu kama wewe.
Kumbuka kwamba sisi tumelelewa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Sasa mimi siwezi nikamwona kaka yangu anapotea katika mambo ya shirki, mimi nikanyamaza kimya tu shemeji yangu. Eh? Naomba ili swala umwambie kaka nisamehe.
Wewe unaijua shirki wewe? Mm? Unaijua shirki wewe?
Sitaki hadithi zako wala ngonjera. Upo? Naomba tuheshimiane, nina shughuli zangu na nisimamisha kwa ajili ya vitu vyako vya kipumbavu. Dini yako ndo nakufundisha uwe hivyo, eh? Hiyo midevu kuachia midevu, mwanaume mchafu. Dini nakufunza uchafu. Una kichaa wewe. Tena naomba tuheshimiane. Ukiniona pita kaga la jeshi. Upo? Midevu kabla shachachandu.
Umeona shemeji? Huyu mwanamke ni ibilisi kabisa huyu.
Hapana, Sheikh Abdallah, punguza jazba. Punguza munkar. Maana Ibilisi kwa kweli shemeji yako na kaka yako amewakamata.
Mimi siwezi kuona kakangu anapotea kwenye mambo ya shirki nikanyamaza kimya mimi. Sheikh Nurdin.
Unajua, nafikiri Sheikh Abdallah sasa nitakuwa tuangalie tupange na jinsi gani ya kuwasaidia, manake kwa jinsi hali waliofikia kiasi cha kusema kwamba eti ndevu ni uchafu, wakati ndevu ndo ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa anazisifia kwamba zinamtofautisha mwanamume na mwanamke na ni sunna njema, yeye anafikia kuziita kwamba ni uchafu. Kwa kweli wamefikia mbali.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi.
Amina, amina inshallah.
Mama! Mama! Mama!
Nini Salma?
Mama, mtu nimemuona.
Hizo ndoto mwanangu, sawa?
Mama, mtu mama.
Sawa, hiyo ndoto. Pumzika mtoto wangu mzuri.
Toka jana nilipata taarifa kwamba Bi Rahma unaniita, sema nilikuwa kwenye mizunguko mizunguko nikashindwa kupita, lakini leo nikasema nikitoka la asiri lazima nipitie nije nisikilize wito wako. Naam.
Kweli Ustaz Abdalla, nimekutafuta sana tu. Nadhani unajua hasa kuhusu mimi na shemeji yako jinsi tunavyoishi hapa mtaani.
Bi Rahma, sio siri, shemeji yangu ana matatizo makubwa. Haiwezekani wewe binadamu mwenzio ukamwambia mchawi pasipokuwa na ushahidi wowote. Ni dhambi hiyo anafanya.
Sikiza Ustaz Abdalla, amini hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kuinusuru familia ya kakako zaidi ya wewe. Unajua kakako, shemeji yako wote washapotea, yani washaingia kwa shetani.
Kakaangu kapotea, na anayempoteza zaidi ni yule shemeji yangu. Kakaangu hakuwa vile.
Kwa kuna siku nimepita pale kwa kakako pale, nimemkuta mtu nje kavaa nguo nyekundu na kitambaa cheupe, kajifunga hivi na kingine kichwani, na nahisi kabisa yule ni mchawi.
Bi Rahma, kauli yako ni kweli, siwezi kukupingia kabisa, kwa sababu mimi kakaangu nilimkuta anafanya mambo ya kishirikina pale barazani kwake. Mimi nikamkataza asifanye yale mambo. Mwisho wa siku kibao kanigeuzia mimi, akaanza kunipiga bila sababu yoyote, kwa kuwa namuelekeza huko anapokwenda sipo. Kakaangu kapotea. Inabidi tumpe dua Mwenyezi Mungu amrudishe katika imani yake ya zamani. Bi Rahma.
Unajua vijana wengi ili suala la ndoa wanakuwa wanalikwepa, na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza hakuanza na mmoja, alisema oweni arba, alianza na wanne, ndo akaja watatu, wawili na hatimaye mmoja. Ndoa si swala la kuliogopa hata kidogo, yani kwa sababu unapokuwa na mwenzio basi hata riziki zinafunguka. Unaposema kwamba sijajiandaa, sijui sina kazi, Allah hakuona, hakuangalia hilo, na ni kwa sababu kwamba hamjaelewa. Allah alisema kwamba oweni, akimaanisha kwamba unapokuwa mko wawili ndani, basi hata uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kiakili unapanuka. Allah anadondosha riziki ya mtu mwingine kupitia mikononi mwako. Mko watu wawili hapa duniani, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo unapokuwa na mkeo, riziki ya mkeo na riziki yako wewe, riziki ya mkeo inapitia katika mikono yako, basi hata maisha unaona yananyooka. Sasa hivi bado katika maisha ya ujana, bado hata kufikiri kwako unafikiria kiujana, lakini mnapokuwa na mkeo mnakuwa mnashauriana, mnakuwa mnapanga mambo ya kimaendeleo, na hata uwezo wa kufikiri unakuwa mpana zaidi. Kwa nakuomba Sheikh wangu usiwe na shaka.
Useme oh, bado naishi kwa kaka sijui na vitu gani.
Sheikh Nurdin, umenishawishi, umenipa tamaa, yani umenipa tamaa katika maisha ya ndoa.
Hapana.
Yani naona kama sasa hivi niingie kwenye ndoa. Lakini insha Allah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi.
Amin inshallah. Amin, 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 amin.
Nashukuru sana.
Allah
Kaka Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi insha Allah nakuja sasa hivi.
Kuna Sheikh
Sheikh Nurdin, nimepatwa na msiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nani amefariki?
Mkwe wangu amefariki. Mwanawe kakaangu Sheikh Majaliwa.
Sheikh Majaliwa anakumbwa na mitihani mfululizo mfululizo. Allah atamwapa. Mimi nafikiria hapa tusikae na kuanza kujuta kwa sababu hii ni miongoni mwa faradhi za Mwenyezi Mungu kwamba hapana, hapana, acha tu tujiandae tuelekee wote sio?
Sasa Sheikh Nurdin, mimi nitangulia au? Basi inshallah fanya kidogo haraka kidogo, manake muda ushaenda.
Naam. Haina shaka, ngoja nimwage mke wangu mara moja. Pole sana Sheikh.
Pole sana kaka kwa msiba.
Asante, shukrani. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unajua shehe wangu, Allah anatukadiria. Allah anatukadiria umri, wengine wafe wangali watoto, wengine wafe vijana, wengine wafe watu wazima. Sasa chochote ambacho Allah amekadiria, sisi ni jukumu letu kupokea tu. Kupokea kumshukuru Allah kwamba yeye ndiye aliyefanya. Unajua inahuzunisha nafsi, inasikitisha.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Umefuata nini nyumbani kwangu nakwambia? Umefuata nini nyumbani kwangu? Naomba utoke. Toka nje, sitaki kuona.
Fatma, nimekuja kwenye msiba lakini Bi Fatma.
Wewe nimekuja kwenye msiba, mwanga mkubwa wewe. Wewe ndio unaninunulia mtoto wangu wewe.
Wewe muogope Mwenyezi Mungu Bi Fatma, nimekukosea nini lakini?
Hebu toka nyumbani kwangu, naomba utoke nyumbani kwangu, sitaki kukuona wewe.
Bi Fatma.
Wewe mbona mwogopi Mungu unapaa? Mbona unapaa usiku?
Muogope Mwenyezi Mungu lakini. Haya inshallah mimi naenda lakini Mwenyezi Mungu atanilipia.
Nenda. Mtoto mdogo mwanga usiku.
Unanizalisha mimi mbele za watu lakini. Haya Mungu atanilipia inshallah.
Nenda.
Haya mambo mazito.
Tustahimilie tu. Ni mitihani, mitihani ndio kaida yake. Huwa ikija inakuja mfululizo mfululizo.
Lana o ea lana e ea lana o lana e ea lana ea lana o ea.
Ndugu yangu bwana, ni mwenzio nimekwama.
Nini tena?
Si yule mtu niliyompiga kile kitu. Ndugu yangu imekuwa mtihani, kila nikitoa akitoki.
Kimamati.
Kimamati.
Tatizo lenu nyinyi, mizimu yenu ni ya kurithi. Mimi ndo mganga Madeba Madebele, sishindwi kitu. Na mimi mikoba yangu ni mikoba ya mzee Matuga kutoka Boza Kisinyu Pwani kwa kabisa.
Akishindikani kitu, akishindikani kitu, akishindikani kitu, akishindikani kitu, akishindikani kitu.
Sasa ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi tunatakiwa kwanza tuachane na masuala ya mapenzi. Sasa hivi tufanye maendeleo. Mimi kuna mteja nimempata. Mteja fulani hivi wa kike mzuri mzuri. Huyo mteja nimemvuta taratibu. Na mumewe sasa hivi kaingia katika shiriki. Niko naye katika shiriki mumewe. Nimempiga kama mvuaza hivi. Nimemgonga mvuaza safi. Ninachokitaka sasa hivi, nataka tudili katika maendeleo. Vile vile wewe ndugu yangu unahitaji unisaidie. Kwa sababu mimi ninachotaka sasa hivi, kwa sababu mumewe kashaniambia atanipa gari.
Unajua kaniambia atanipa gari.
Mimi nitakusaidia, lakini kwanza wewe nisaidie hili.
Tuachane kwanza na habari za mapenzi bwana. Sasa hivi mambo ya maendeleo. Umeelewa? Sasa hivi mambo ya maendeleo. Tunachotakiwa kufanya sasa hivi, mimi nahitaji kumlaza yule mume.
Mimi hilo nipo tayari. Lakini sasa kama atakupa gari, mimi yangu nyumba. Kama akikupa nyumba, kama akinipa nyumba, wewe yako gari.
Atuchukue hivyo vitu, yani tunataka yule dem tumteke kidogo kidogo. Pata pesa zile nyumba ile auze. Tunachotakiwa kufanya ile gari ile mwisho auze. Mwisho wa siku vitu vinakuja.
Akishindikani kitu, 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 akishindikani kitu.
Ala. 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 Umeelewa ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo usiku wa kesho au muda wowote kwanza sasa hivi tusuke mabomu kisha twende kule. Umeelewa?
Hamna tabu kaka.
Basi haina shida. Endelea. Sukuma dawa.
Ndugu yangu wewe, siwezi kuona unapotea nikanyamaza kimya. Oya, hebu toka.
We.
Hebu toka.
Kijana.
Mambo gani unafanya?
Nakwambia hivi, yani wewe huna adabu. Wewe huwezi kumshika, unamjua ukatoka wapi? Sasa wewe nataka watu wote hapa wafahamu kwamba ni wewe sio shehe mzuri.
Huyu
Wewe hufai kabisa. Yaani wewe upase hata kuna kusoma chochote wewe hufai. Vipi? Mama Salma. Nini? Eh? Mke wangu, kumbe ni ndoto. Usiwe na wasiwasi. Mimi kila siku nakwambia mke wangu, kabla hujalala huwa naomba dua. Ukiomba dua hakuna kitu cha kibaya kitakachokupitia. Ni ndoto tu mama yetu, wala usiwe na wasiwasi. Sawa? Haujalishwa kitu. Sawa. Sawa.
Mganga we.
Tawile, tawile mganga o, tawile, tawile mganga, tawile o, tawile mganga e, tawile, tawile mganga, tawile o, tawile. Karibu. Mbona umekuja ghafla? Kuna tatizo?
Ndio kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Kwanza nimekufuata wewe.
Karibu. Karibu, nakaribishwa.
Wewe unakujaga nyumbani?
Hapana, sijakuja nyumbani kwenu.
Kwa hiyo unakuja nyumbani kule kwangu ni mizimu yako.
Siwezi kujua unamaanisha nini kusema hivyo.
Kuna vitu unavyo wewe, huwa unakuwaga navyo, leo sijaviona kwako.
Ni vingi sana, na vitu vyote ni mali ya mizimu, sio mali yangu mimi. Na ndio maana vingine utaviona, vingine wenyewe mizimu anavichukua. Kwani kuna tatizo?
Na kile ambacho unachovaga mkononi
Kipi iko?
juu ya
Ndio maana nimekwambia ni mali ya mizimu, huenda mizimu wamechukua.
hicho nakifahamu.
Hiko mimi siwezi kukijua cha nani, lakini mimi najua hiko kutakuwa na ushirikina ndani yake. Huyo ni mtu mbaya, amekuwekea hiko kitu,
Kwa hiyo sio cha kwako.
sio cha kwangu, ila inatakiwa ukiache hapa ili nipate kukitibia, vinginevyo kitakudhuru.
Haya, basi acha niende nacho.
Hapana, usiondoke nacho, usiondoke nacho. Unaitania mizimu, unaitania mizimu. Hii ni mizimu ya Matuga Matugile kutoka Boza kisiwani ndani ndani kabisa huko. Sasa itanie uone,
Sio tabia ya kuja nyumbani, acha. Utapata matatizo.
unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda, na huyu ni jirani yako, unaweza ukaenda. Mganga tawile tawile mganga tawile tawile mganga o tawile tawile mganga o mganga o mganga mganga o mganga.
Basi kama Sheikh wangu Abdullah anasema, idha jaaka almunafiqun, watakapokuja wanafiki, qalu, husema nashhadu innaka rasulullah, tunaamini kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Innaka rasulullah, Allahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anafahamu kwamba wewe ni mjumbe wake. Wallahu yashhadu innal munafiqin lakadibun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo, wazushi na wanafiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Innaka wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Karibu karibu sana.
Naam. Asante hali.
Kuja muda mwafaka tuko katika darsa.
Ndio.
Karibu na karibu sana.
Asante.
Karibu.
Endelee vizuri. Waislamu Asante. Na hapa leo mlikuwa katika darasa. Sawa. Sawa sawa. Naam, Sheikh. Habari za hapa?
Hapa alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Nakwenda vizuri.
Sawa sawa.
Kuna ndugu yangu hapa jaribu kupiana mawili matatu kumshana juu ya jukumu letu binadamu hapa duniani.
Ndio.
Basi tunashukuru kwamba leo umetukumbuka, tumekuona. Karibu sana jisikie.
Asante, napendeza sana. Napendeza sana. Sheikh wangu, kama Uislamu unavyotaka au unasema kwamba Muislamu yoyote au Waislamu wote ni ndugu, hata kama hujazaliwa naye tumbo moja. Nasema hivi kwa sababu hata kama jambo linatokea jirani yako Muislamu mwenzio anakumbwa na jambo, basi umsaidie Mwenyezi Mungu. Upande wangu mimi naweza kusema kwamba siko vizuri sana, na siko vizuri sana kwa sababu kuna jambo Zote kama mtu una jambo ndani ya rohoni unataka kulisema, basi sharti uliseme pale pale. Kweli ni kwamba najua tulihitilafiana, tulikosana, tuligombana, tulishindwa kuelewana, tukajikuta tunaishi kama maadui. Kweli ilikuwa tafrani kweli. Na mguu huu nimekuja hapa kwa swala moja tu maalum. Kweli nimekuja kuomba radhi marekebisho kwangu, nimekuja kuomba radhi kwa wote, pia mdogo wangu nimekuja kuomba radhi.
Mimi labda niseme tu kwamba turejee katika Qur'an, kama vile Mtume Muhammad Nabiyuna Mustafa sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba Waislamu mnapohitilafiana basi hakuna budi, inapaswa mrudi mkae kitako, muombane samahani, msameheane, mambo yende vizuri. Basi nashukuru sana Sheikh kwa kukumbuka hilo. Nashukuru na mimi roho yangu iko safi kabisa, nimesamehe yaliyopita, tuko pamoja inshallah.
Yaani kwa hili kweli Uislamu unavyotaka. Yaani kwenye mifarakano nimeamini ya kwamba watakuwa wengi sana na mambo. Najikuta mikosi tu, kazi mtafuta mchawi wakati mchawi yule mwenyewe ndio na wenzake. Samehe sana ndugu yangu.
Langu nimekuelewa, nimekusikia, na siku zote Mwenyezi Mungu anasema mtu anapokosa na msamaha msamehe. Na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema unapojiona unakosa, tubu, atakusamehe. Naomba msamehe ndugu yangu.
Inshallah.
Bi Fatma, inatakiwa uinusuru roho yako. Kwa sababu usiku wa juzi kuamkia jana, wachawi walikaa kikao kisha wakawa wanajadili jinsi ya kukutoa kafara.
Kunitoa kafara mimi?
Ndio, tena wakiongozwa na huyu jirani yako.
Nye yule dada mbaya yule.
Sasa mimi nitakusaidia. Mimi nitakupa dawa. Hiyo dawa nitakuelekeza jinsi ya kulimbikiza limbikiza maneno. Pindi wao wakijipanga kuja kukuinua tu watanasa. Mimi nadhani hapo hata mumeo ataamini.
Yani nitashukuru sana ukinisaidia, maana mume wangu sasa hivi nikimuomba hela ananiambia hawezi kunipa hela na wala hawezi kushiriki kwenye mambo ya kishirikina. Maana yeye anasema anamwamini sana Mungu. Yani nakuomba kabisa ukinifanikishia. Mbona mume wangu hata nyumba anakujengea?
Eh? Na mimi hili niliona muda mrefu tu, nikaona mumeo imani inaanza kupungua upande wangu. Inapungua taratibu taratibu, nikaona huyu anataka kumwamini Mungu. Mungu nani bwana sasa hivi? Mungu kabaki mbinguni huko, mbinguni huko, hapa duniani tumebaki sisi. Sasa mimi nitakusaidia.
Mimi nitashukuru sana yani.
Mimi nitakusaidia. Sawa?
Sawa. Mimi nakuamini, yani nitashukuru sana ukinisaidia.
Usiwe na wasiwasi.
Mbona utumii tena zile dawa unazokuwa?
Unajua nilichogundua, wala sizihitaji kuzitumia hizo dawa. Hazinisaidii chochote. Sasa nakushauri na wewe uache.
Sawa. Hebu kumbuka katusaidia mangapi? Si mara ngapi tunapata matatizo tunamfuata yule na yule anatusaidia.
Yaani wewe hujui tu. Yaani kuna matatizo makubwa sana juu ya utumiaji wa hizo dawa. Yaani laiti ungejua, yaani hizo dawa ungeziacha. Lakini kwa sababu hujui, unapenda sana kuzitumia hizo dawa. Mimi sizitumii kwa sababu kwanza siziamini. Alafu pia nimegundua kwamba Qur'ani ndio njia pekee ya kunifanya mimi au kutufanya sisi matatizo yetu yaweze kutatulika. Yaani njia ya kitabu tu ndio inatosha. Lakini hizo dawa hizo mke wangu utakuja kukuta makubwa.
Kwa yani yale yote
Sheikh Abdallah,
Ndio shehe.
nimekutana na jirani wa shemeji yako Ukhti Zuhura. Ukhti Zuhura.
Yule jirani yake pale.
Naam.
Ndio.
Amenielezea mambo mengi, mitihani mizito inayomkumba kutoka kwa shemeji yako. Shemeji yako anamtuhumu Ukhti Zuhura uchawi, anamtuhumu fitina, amemtuhumu mambo mengi ambayo kwa kweli ni mitihani.
Sheikh Nurdin, hilo mimi nalifahamu sana. Nalifahamu sana. Yule mwanamke ni mshenzi, yule mwanamke mshenzi kabisa yule.
Sheikh Abdallah, nafikiri tusitumie jazba. Yeye ameroga na Ibilisi, nafikiri sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba anarudi katika mstari. Kwa sababu mimi nakumbuka alivyonifanyia, niliona kwa sababu siku alipofanyia msibani, alipomfukuza msibani, kwa kweli alifanya vitu ambavyo kwamba ni aibu mbele za watu, lakini nahisi sasa ni muda wake na yeye tuweze kukaa naye, kuongea naye ili tupate kumuelewesha vitu vizuri kama vile ambavyo kwamba Ustadh Majaliwa naona sasa hivi amesharudi katika mstari, ametuelewa kile ambacho kwamba tumemuelewesha. Nafikiri tukikaa naye kitako chini, tukimuelewesha vizuri, basi na yeye insha Allah kwa baraka zake Muumba naye atarudi katika mstari.
Mwenyezi Mungu anasema kila mwanamume atakuwa ni mchunga kwa kile alichokichunga. Ila nashukuru kakangu mimi amerudi na ameyaelewa hayo. Sawa. Ila yule mwanamke sasa inafaa tumuendee kakaangu, tumweke chini, tumueleze kuhusu mambo anayofanya mke wake sio mazuri kabisa. Amueleze mke wake anamdhalilisha mwanamke wa watu, sio vizuri. Mambo gani anafanya mtaani?
Naam. Basi nafikiri kwanza tupite msikitini tupate faradhi. Baada ya kupata faradhi tumalizie na sunna, alafu tuende tukaongee na Sheikh Majaliwa na mkewe tupate, na nafikiri itakuwa vizuri tukimwita na Ukhti Zuhra naye akawepo tupate kurekebisha haya mambo.
Inshallah ushatia unaona na mtia msikitini.
Shehe, sisi maustadhi muda wote tunatakiwa tuna udhu shehe wangu.
Inshallah.
Unajua udhu una baraka zake. Unatakiwa muda wote shehe wangu uwe unatembea na udhu.
Ndio.
Inakuwa muda wote wewe shehe wangu unapata thawabu.
Wapi? Wapi Madebe, acha masiala wapi?
Ni hapa, kwa sababu mimi nyumba naijua vizuri sana. Ni hapa. Na pale ndio ilikaa Ford pale. Pale kuna geti. Sasa nashangaa kukuta hali hii eti.
Ah, wewe hizo tamaa zako nilishakwambia mpige kibabati ujirie mambo yako taratibu taratibu. Wewe tamaa zako, nataka Ford, nataka nyumba, umeona sasa?
Lakini na wewe si ulisema kishindikane kitu? Sasa mbona kimeshindikana hapa? Ulichosema kishindikane kitu kiko wapi? Ha?
Hakuna kitachoshindikana. Mimi ndo Mandewando, mtoto kutoka Katulukila. Tutajipanga kwa mara nyingine. Ngoja tujipange. Akishindikana kitu.
Jua nashukuru sana sasa hivi msikitini kwetu watu wanajaa kidogo. Hilo ni jambo jema sana na ni zuri sana.
Naam.
Ila kuna jambo moja nimesikia furaha sana, burudani kabisa.
Naona Sheikh Abdallah uso wako ulivyosawajika, uso wako ulivyoingiwa na nuru. Najua labda kuna kitu cha ziada ambacho kimekufurahisha, kwa sababu alhamdulillah ni kweli sasa hivi vijana wengi wanakubali na kuelezea kwamba hii dunia ni ya kupita tu. Allah atukadiria umri na si wa kuuchezea. Alhamdulillah wanarudi msikitini. Lakini naona leo umesawajika kweli kweli kiasi ambacho mpaka na kuna la ziada.
Sheikh Nurdin leo Sheikh Majaliwa yuko katika safu ya mbele kabisa msikitini.
Naam.
Mwenyewe nimeburudika, ni roho yangu burudani kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Unajua Mwenyezi Mungu siku zote humtoa mja wake katika mabaya na humweka, humnyooshea njia iliyonyooka.
Naam, naam, naam.
Sheikh Majaliwa amerudi, tupo naye pamoja sasa.
Kumbe kipindi mimi naongoza swala pale safu ya nyuma Sheikh Majaliwa alikuwepo.
Tena alikuwa anafanya uradi wa maana, anafanya uradi mkubwa sana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Allah basi inshallah.
Fanya safari.
Eti jirani, vipi? Eh? Jirani.
Mume wangu hawezi kukujibu huyo, ameganda hapo. Mwanamke mwanga wewe. Mwanamke uamini.
Wangu vipi?
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
La ilaha illa Allah.
Wewe si mganga wewe? Eh?
Huyu ni mganga.
Yaani wewe ndio uko unataka kunigombanisha mimi na familia yangu eh? Eh? Wewe baba una roho mbaya wewe.
Mimi nilikuwa naomba mnisamehe. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nasababisha yote haya yalikuwa yanafanyika humu ndani. Mimi ndo nilikuwa nafanya ili huyu jirani aonekane mbaya. Lakini hapana, si yeye. Yote ni tamaa tu, tamaa tu ndo ziliniponza. Naomba mnisamehe. Lakini nguvu yangu leo inaonekana kushindwa hapa. Nimejitahidi kadri ya iwezekanavyo, lakini inaonekana dhahiri kwamba nguvu ya Allah inabaki kuwa ya Allah tu. Siwezi kushindana nayo. Naomba mnisamehe.
Unajua shekhe wangu, watu wanapuuza maamrisho ya Allah.
Naam.
Allah kama alivyosema kitabu hichi hakina shaka ndani yake. Kuna sheria humu, kuna tiba humu, miongozo na taratibu. Lakini watu wamekigeuka, wanamfuata Ibilisi. Kama hivi wanaumbuka.
Naam.
Hii ni miujiza ya Allah. Yaani watu wangekuwa wanazingatia kitabu cha Allah, wasingelikuwa na haya yote yanayotokea. Mwangalie kama ndugu yetu hapa. Allah Akbar.
Lakini kaka, nimekwambia mimi mara ya kwanza.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Huyu mshenzi.
Wallahi kama laiti ningekuwa nimelijua haya yote yasingetokea. Yaani huyu ndio chanzo mambo yote haya. Naam. Kwa vipi, naomba nisamehe kwa yote ambayo yalitokea. Huyu ndio ambaye ametufanya sisi tushindwe kuelewana, nishindwe kuelewana na mke wangu. Eh? Lakini yote heri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyeshea kupe, eh? Bado hata kuja usiku wa manane tumeona haya mambo. Sasa wewe ukatubu kwa Mola wako. Sasa
Shirikina kabisa. Toka! Sheitani mkubwa pumbavu. Subhanallah. Njoo, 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 njoo. Huu uchafu wako okota. Okota.